يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا رب يا علام الغيوب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات آمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kama tulivyosema katika darasa zilizopita kuwa katika kitabu Fiqh Sunna tumefikia katika sala maalum kwa jina sala hii inaitwa salatul istikhara, yani sala ya kumuomba Mwenyezi Mungu kheri ya jambo ambalo mtu anataka kulifanya. Jambo hilo ni halali, hajui kama atafanikiwa jambo hilo au atakula hasara. Ananyanyuka, anaswali rakaa mbili, anamuomba Mola wake kwa dua maalum ambayo tumeitaja dua hiyo katika kitabu Fiqh Sunna, inaombwa baada ya kumalizwa hiyo sala istikhara. Na tukasema vile vile ya kwamba sala hii kama ambavyo masahaba walivyotusimulia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifundisha dua ya sala ya istikhara kama anavyofundisha sura ya Qur'an al-Karim. Hapa tutaona uzito wa jambo lenyewe. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue tabu ya kufundisha kitu hichi kama anavyofundisha maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, kwa umuhimu wake, kwa utukufu wake, ni kwa lengo lake maalum, ambapo mja si yoyote ambaye anafikwa na jambo lake atakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kheri. Si kila mtu. Mambo hayo atayafanya yule ambaye anaitwa almuwahhid billahi ta'ala, ndo ataweza kufanya hivyo. Mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye atayewaacha watu wote akaenda kwa Mwenyezi Mungu akamuomba amjulishe kheri ya jambo alitakalo kulifanya. Mwingine anapofikwa na hali kama hii, anaanza kuingia mlango mbaya sana, mlango mgumu sana, mlango muovu, mlango wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kosa ambalo halina msamaha. Anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuwaendea viumbe wa Mwenyezi Mungu, wao anawajaalia kwamba wanajua siri zote, wanaijua kheri iliyomo jambo lile, kwa hivyo anawaomba wao wamjulishe kheri ile.
Kufanya hivyo ni ushirikina. Basi ili tufaidike na suala zima ya darsa hii katika jambo, matunda yake ni mtu kuokoka akaondokana na ushirikina, akenda katika nafasi ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ili tuokoke na jambo hili, nikaonelea nisifaidike mimi tuliloyaona haya, wafaidike na Waislamu vile vile katika yale ambayo wameasimulia maulama juu ya sala al-istikhara. Mwanachuoni ambaye pia ni khatib al-mimbaria almarhum Abdul Hamid Ibn Abdul Aziz, kwa umaarufu anajulikana yeye ni Kishk, jina la babu yake, mwanachuoni wa Misri ambaye katika dunia hii amepatwa na mtihani mmoja katika maisha yake mkubwa sana wa kuondokewa na macho yake yote mawili, lakini amewahi kupata ilmu akiwa na macho yake. Amesoma vizuri sana Al-Azhari, na wakati huo ilikuwa Al-Azhari ya kweli, sio kama ilivyo sasa hivi. Ameanza kupofua jicho lake la mwanzo akiwa ni kijana, inasemekana akiwa na umri wa miaka 9 mpaka 16 hivi, na jicho la pili likamalizika baadaye. Mwanachuoni huyu Mwenyezi Mungu alipomnyang'anya macho alimpa kitu chengine, hidaya ndani ya moyo wake, fahamu iliyokuwa kubwa mno na hifadhi iliyokuwa haina mfano. Qur'ani alimehifadhi yote pamoja na kujua maana yake na balagha za Qur'ani na falsafa za Qur'ani. Alikuwa ameihiti Qur'ani vizuri. Mwanachuoni huyu ni miongoni mwa wanavyuoni waliopata tabu katika mji wa Misri kwa kuishi magerezani mara kwa mara. Anasimulia mwenyewe kwenye kitabu maalum amekitunga baada ya kutoka jela. Kitabu hicho amekiita Qissatu Ayami, kisa cha siku zangu za maisha yangu. Mmoja katika matukio ya jela Misri, anasema nimewahi katika maisha yangu kunywa kitu kibaya sana jela. Sisahau maisha. Mmekunywa mkojo ndani ya birika, na mie ni kipofu, wamenionea askari wa jela. Anasema tumetiwa katika sail, chumba kidogo mno, chumba ambacho watu watano tu kama watawekwa pamoja basi hewa yao itawadhuru wenyewe. Anasema sisi tumetiwa watu 14. Ukilala katika chumba hicho ili ugeuke upande wa pili huwezi kugeuka ila usimame kwanza wima, halafu ndo ugeuke ulale tena. Lakini kwa kubiringita hivi hivi tu utamuua mtu chini pale. Mkanyagano, mfikichano mkubwa. Anasema joto lilikuwa kubwa sana, ikawa kiu imenishika ya kunitoa roho. Nilipoomba msaada wa maji nikapewa birika. Kwa pupa na kiu nilokuwa nayo niliyavamia vibaya sana, nikidhani kuwa ni maji, kumbe ulikuwa ni mkojo uliowekwa kwa siku nyingi. Anasema tokeo hili silisahau maisha yangu. Mengi ameyazungumza, lakini ili kuokoa wakati, hatimaye mwanachuoni huyu akawa katika wakati wake wa kuondoka duniani mwaka juzi kama 96 hivi, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akiwa anajitayarisha kwenda msikitini, na wakati huo tayari ameshazuiliwa kuhutubu kwenye membari Misri, hana ruhusa tena, kwa sababu walimwambia ulimi wake ni silaha, maneno anayoyatoa toka moyoni yanaingia kwenye moyo wa mtu, na moyo wa mtu unabadilika mara moja. Ukimsikiliza uponi. Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha kuhutubu, alimpa art, Pambo la mazungumzo, pambo la maneno katika ulimi, lolote analolitamka ni mzigo mkubwa kwa msikilizaji. Basi akiwa siku ya Ijumaa anajiandaa kwenda msikitini, na alikuwa na kawaida maalum, hatoki kwenda kuswali Ijumaa ila kwanza anaswali rakaa mbili nyumbani kwake, kisha ndo anaaga nyumba yake anakwenda zake msikitini. Akaifanya kawaida hiyo ya kuswali rakaa mbili. Mkewe anasimulia, anasema mume wangu akiwa ni mzima, hana hata flu, hana mafua, mzima kabisa kama kawaida yake. Kisha koga, mmemwacha chumbani anaswali rakaa mbili. Amekwenda rakaa ya mwanzo kama kawaida, katika rakaa ya pili akiwa katika sijida ya mwisho anaimaliza ili akae tahiyatu, hakuondoka katika sijida pale ila malakul mauti ameteremka, amechukua roho yake akiwa kwenye sijida raka ya pili. Mwanachuoni huyu kila alilolizungumza limerekodiwa kwenye kanda maalum, ni maneno yenye thamani kubwa, na vijana wa Masri wanafunzi wake wale wakaona kwamba hii kurekodi katika kanda vile vile haitoshi, huenda kanda zikafutika zikaharibika, halafu baadaye maneno yatapotea. Hutuba zake zote wamezihifadhi katika vitabu, neno kwa neno. Leo hii sisi tunafaidika na khutba mojawapo miongoni mwa khutba al-mimbaria. Amezungumza subject hii, amezungumza maudhui hii al-istikhara wa sihri, kutokana na ule umuhimu wake ameipangia khutba maalum ya Ijumaa akiwa kwenye membari. Kwa wale watakaobahatika kupata vitabu vyake hivi maalum, hujulikana khutba mimbaria, na kwenye jalada juu kwa umaarufu kabisa huandikwa huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hichi ni chuo kilichoasisiwa na Muhammadi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Hii ndiyo identity maalum ya vitabu vyake, na hutuba zake nyingi huwa aidha anapokaa katikati ya hutuba mbili kwenye Ijumaa huwa anatumia maneno hayo kwamba hichi tulicho nacho ni chuo maalum kilichoasisiwa na Muhammadi, tunasoma katika college maalum, jamia maalum ambayo muasisi wake ni Muhammadi. Atakayebahatika kupata vitabu hivi vya mimbaria, hutuba hii ninayozungumza sasa imo katika juzuu ya pili miongoni mwa juzuu ambazo tayari zimekusanywa yafika 30 au zaidi ya 30. Juzuu ya pili imo ndani yake hutuba mimbaria yenye maudhui al-istikhara wa sihra, jambo la kumtaka Mwenyezi Mungu kheri na uchawi. Kinyume cha salatu al-istikhara, akiepukana mtu na jambo hili atakwenda kwenye sihri, hana pahala pengine patatu, either right or left, hakuna njia nyingine ya tatu, ima atakwenda kulia au kushoto. Na hapa ndipo ambapo Waislamu tulipofisidika amali zetu. Hapa ndipo majority ya Waislamu hatukubali, hatukubali, hatukubali katu, iwe tufunge ndoa zetu au tufungishe ndoa za binti zetu au watoto wetu wa kiume, halafu tuwe tunamtegemea Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Asende mtu pahala maalum akavuta manazili, yani nyumba ya kujua saa gani afunge ndoa, saa gani na siku gani ya kuingia nyumbani. Iwe mtu aamini tu hivi hivi. Hilo jambo kwa Waislamu ambao ni majority katika dunia limekuwa ni mustahili, ndoto. Labda mtu yuko katika anaota ndoto, haliwi. Na la kusikitisha, wale ambao wanaendewa ili kutoa hizo saa nzuri za kuolea, saa nzuri za kuingia nyumbani, la kusikitisha bil asafi shadidi ni sisi wanavyuoni wenye kutegemewa. Miongoni mwetu tuna hadhi ya vyeo maalum, Tulitegemewa ya kwamba tukitoa neno la hidaya kumuongoza Muislamu, pengine umma mzima ungelisalim amri kwa ajili ya kauli hiyo, kwa sababu imetoka pahala pakubwa. Lakini sisi ndiyo tutakaoendewa na tutatetea katika vyombo vya habari. Tukiulizwa habari ya ramli hii, tutasema kwamba ni kitu jaiz, sio haramu, na tutaweka mshabaha wake. Mshabaha wake ni sawa sawa na x-ray anayopigwa mtu hospitali kwa kuchunguzwa nini kilichomo kwenye kifua chake. X-ray inapigwa kwenye mguu wake, utizamwe ile fracture aliyoipata kwenye mfupa ni fracture ya namna gani. Wanasawazisha wanawavyuoni sawa sawa ramli yao ile na x-ray hakadha. Kama x-ray inavyoona mfupa ulivyo katika, basi na yeye anajigamba kwamba anaona maisha ya binadamu ghaibu yake. Anaijua saa ya kuingia nyumbani, anaijua saa ya kuolea, anajua kama huyu atakufa au atapona katika harusi hii ikiwa atafanya hivi na hivi na hivi. Maudhui hii tutakayozungumza sasa ni muhimu moja, ni moja katika maudhui muhimu mno. Lengo kuu la kuifikisha maudhui hii kwa Waislamu ni kujaribu kwa juhudi zote kuokoa umma na jambo la kushirikisha na kuondosha pahala pale, kuweka katika jambo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Na kwenye jambo hili Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, la an yahdiya Allahu laka rajulan wahidan, endapo utafanya kazi hii ya kutaka kuutoa umma kwenye shirki uutie kwenye tauhidi, endapo Mwenyezi Mungu atakujalia wewe uwezo, atakupa Mwenyezi Mungu hidaya ya kukuongolea mtu mmoja tu, mmoja tu, khairun laka min humurin naimi, ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Waarabu wakimheshimu sana ngamia mwenye mbegu nyekundu, kwao ilikuwa ni mali nyingi sana hiyo, kwani mbegu yake inakuwa ni mbegu madhubuti, ngamia wake anakuwa mashujaa madhubuti kwenye vita, kwenye safari. Basi inakuwa ni bora mtu mmoja ukimtoa katika shirki ukamweka sasa kwamba yeye ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, mmoja tu ni bora kwako mina dunia wa mafiha. Katika riwaya nyingine ni bora kwako kuliko dunia na vyote vilivyomo duniani. Taizungumza khutba hii kama alivyoianza mwenyewe, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu mwanachuoni alimpa arts, kivutio maalumu cha kumfanya msikilizaji wa khutba yake afike kwenye msikiti wake, akiswali pale alfajiri hatoki, hatoki, hatoki. Huna la kumwambia. Chupa yake ya chai iko ubavuni na maandazi yake mawili matatu au sandwich yake mwenyewe anayo pale, atapiga pale na atabaki pale pale mpaka khutba ya Ijumaa adhuhuri, kwa sababu akiteleza kidogo tu kuondoka pale, nafasi ile hatoipata tena, atasali barabarani huko kiasi cha nusu maili na msikiti ulipo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Masri. Wafalme watawala walimzuia asizungumze tena kabisa, walimpiga marufuku asiendelee tena na hotuba za mimbaria. Ikawa tena anakaa nyumbani kwake tena, wanakwenda watu na kaseti za video wanamrekodi kwake, na maneno mengine anatamka, wanaandika watu wanarekodi. Khutba yenye maudhui al-istikhara wa sihr ameianza kama ifuatavyo: Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa ukitaka kusifu kwa ukamilifu ili upate pahala hamna doa, iwe umesifu pahala palipokuwa hapana kasoro, lillahi, sifa kwa ukamilifu zake Mwenyezi Mungu. Mwingine yoyote yule atakuwa na kasoro. Yoyote awaye aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, sifu kadiri utakavyosifu, lazima kutakuwa na kasoro ya kiumbe, ameumbwa yeye. Kasoro hiyo, kama atakuwa ni binadamu, atakuwa na sahau, atakuwa na makosa, atakuwa na hivi weakness, atakuwa nayo tu. Anaanza na mmoja wapo ya namna ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kumuomba dua. Ukimuomba dua Mwenyezi Mungu, ina maana umemsifu, maana yake umemwambia kwamba nipe Mambo ambayo hawezi kunipa yoyote zaidi yako. Ina maana umemsifu Mwenyezi Mungu. Anasema ya Rabbi, ewe Mola mlezi wa viumbe vyote, nas'aluka fi'la alkhairati, tunakuomba sisi utupe kufanya vitendo vyema. Vitendo vyema, mtu si kama anaruka tu anazuka kwa ujabari wake alionao na uhodari wa kuzaliwa, wazee wake mawalii, wazee wake walikuwa mashehe, wazee wake mitume, kwa hivyo yeye atapita kwenye mkondo wa wazee wake. Abadan, hawezi kupata namna kama hiyo, ila awe na tadarrui na kutadhalali kwa Mwenyezi Mungu, kumuomba ampe kufanya vitendo vyema. Vitendo vyema unamuomba Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kukupa kufanya. Ama vibaya unafanya mwenyewe, lakini vyema huwezi kufanya mwenyewe. Na ndiyo maana akateremsha kitabu kukufundisha nini kitendo chema, na ndiyo maana kitabu akamkabidhi mtume maalum, kwa sababu wewe pamoja na akili yako ulionayo huwezi kujua wema wowote ila ufahamishwe na yule mwenye kujua wema, yani Mwenyezi Mungu. Nasaluka fi'la alkhairat, tunakuomba utupe sisi kufanya vitendo vyema, wa tarka almunkarat, na kuacha kabisa kufanya vitendo vibaya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuwezeshe kuacha vitendo vibovu. Wa hubba almasakin, na tunakuomba Mwenyezi Mungu tuwezeshe kuwapenda masikini. Akifika mtu pahala hapa akafika pahala pazuri, lakini kama Muislamu moyo wake utakuwa unawachukia masikini, anajijengea tabaka la watu maalum, hazungumzi nao, hana mashauri nao, wale si wenzake, basi huo ni uovu mkubwa katika uovu. Hii ni katika adiyati Rasul. Mtume akiomba dua hii, Mtume akiomba sana, Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin, na utupe kuwapenda masikini. Kisha akasema katika dua yake nyingine, wa idha aradta, na kama Mwenyezi Mungu utataka, liibadika fitnatan, kwa waja wako kuwafitini, kwa kuwapa mtihani ambao katika mtihani huo wako ambao watazama, wataanguka, wataangamia. Ukikusudia Mwenyezi Mungu kwa waja wako kuwafitini kwa mtihani wowote ule, mtihani ambao watafeli watu, wafe makafiri, tunakuomba sisi fabqina ilaika, tubakishe kwako wewe, ghaira fatinina, sio wenye kufitini, wala maftunina, wala wenye kufitiniwa. Sisi tusiwafitini watu kuwafanyisha mambo maovu, wala sisi tusifitiniwe. Tubakishe kwako Mwenyezi Mungu, tulinde, tuhifadhi, tusimfitini mtu akapotoka, tusimfundishe mtu uovu, wala sisi tusifitiniwe vile vile kupelekwa katika maovu. Kaanza khutba yake namna kama hiyo. Hii ni ati maalum, hii ni mbinu maalum ya kumfanya anayekusikiliza ajiulize, leo pana kazi gani hapa yatakusemwa? Mbona mzungumzaji ameanza namna kama hii? Kwa mnasaba wa dua hii, kitu gani mbele chataka kuzungumzwa? Watu washakuwa wanasota katika mabusati msikitini chini tayari, na kama nilivyosema mwanzo, wako pale alfajiri na wengine wamelala pale, wanatoka mbali mashamba huko, wamekuja pale kwa ajili ya hutuba ya Ijumaa kumsikiliza Abdul Hamid Kishki. Atakayebahatika kuswali pale alfajiri, ana chupa yake ya chai au ya kahawa, yuko tayari kustahamili njaa mpaka adhuhuri. Atapiga chai pale kidogo na kahawa, hatoki msikitini kabisa. Akiponyoka pale, zikifika saa 2 3 hivi, basi ajue kwamba atakuwa nje kabisa kabisa na msikiti. Saa 2 3 huwezi kupata msikiti wake Abdul Hamid Kishki siku ya Ijumaa abadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Khutba ya Ijumaa inaendelea na ninashuhudia ya kwamba hakuna yoyote afaaye kuabudiwa ila Allah, Yule mwenye jina la Allah ambaye hakuna yoyote mwingine mwenye kuitwa jina hilo. Ismullahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu kubwa mno kuliko yote, Allah. Anamvuta msikilizaji sasa kutokana na maudhui yenyewe ilivyo, hampi nafasi ya kusinzia kidogo lepelepe, wala hampi nafasi ya kuitikia salamu aleikum kama atatolewa kaingia mtu msikitini pale, kama atatoa salamu aleikum hampati mtu wa kumjibu. Watu wote pale macho yao yako mbele, masikio yako mbele. Mwenye kubahatika kumuona khatibu anamuona, na aliyekuwa kubahatika ndo amekuwa careful zaidi, maana huko nje aliko hamuoni khatib. Sasa masikio yote na moyo uko ndani ya msikiti. Sasa baada ya kutoa shahada hiyo, anakuja na maneno haya, anasema allailu, usiku, mahma tala, kwa vyovyote utakavyorefuka na uwe urefu namna gani. Maana kuna baadhi ya siku usiku unakuwa mrefu na kuna baadhi ya siku mchana unakuwa mrefu. Sisi hivi sasa katika nchi yetu tunapita kwenye wakati ambao mchana wake ni mrefu na usiku ukiugusa kidogo tu haupo, usingizi wake unakuwa hautoshi, hususan katika harakati za mwezi wa Ramadhani ndio kabisa, mara kumekucha, lakini mchana unakuwa mrefu mno. Utaona saumu inakwenda muda mrefu sana, taabani, jua kali mno. Lakini anasema allailu mahma tala, usiku kwa vyovyote utakavyorefuka, fala budda min tului lfajri, weka tamaa mja wa Mwenyezi Mungu, hapana budi katika kuchomoza alfajiri. Alfajiri lakuja lazima. Hata alipotaka kuangamiza kaumu Lut alitumia maneno Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, inna maw'idahum subhu, miadi yao ya kuangamizwa watu hawa, ewe Lut, asubuhi mapema kukicha tu, alfajiri. Nabii Lut aliona kama kwamba asubuhi iko mbali, alitaka sasa hivi wateketee wabaya wale. Mwenyezi Mungu akamwambia alaisa subhu biqarib, kwani haikuwa asubuhi iko karibu mno? Asubuhi karibu mno. Allailu mahma tala, usiku kwa vyovyote utakavyorefuka, fala budda min tului lfajri, hapana shaka, hapana budi kuchomoza alfajiri, itachomoza. Stahamili kidogo tu, pengine hapo ulipo usiku na kupata tabu, kiza kinatisha, umeangukia vichakani, nchi imeharibika, kumeingia vita, kumeingia hivi, imebidi ulale porini. Kule porini kule unapiga na chenga na chatu na nyoka, kobra, unamkwepa kobra usiku wa manane. Mara hujakaa sawa, kaanguka kutoka kwenye mti kule, kakaja bega hapa, ukumtizama kumbe ni nyoka, unamkupua hivi, unakwenda mbio, balaa gani hili? Hapo ulipokimbilia hapo ndo unadhania kwamba umetweta, kumbe unaweka mguu unakanyaga chuma chengine kinafurukuta, ehe, hapakaliki. Hapa unaomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu, hebu umalize huu usiku tuingie mchana, angalau tuone hapa tunapokwenda tu, tuko porini. Weka tamaa, usiku kwa vyovyote utakavyorefuka, alfajiri itachomoza lazima. Yupo mwendeshaji wa sayari anazipeleka tena kwa spidi kubwa mno, lakini mwenye dhiki anaona kama usiku hauchi. Lakini yule ambaye ana raha zake anaomba usiku usimalizike, na anauona unamponyoka, unakwenda kwa kasi sana. Mathalan, bwana harusi na bibi harusi katika usiku ule wafungate, usiku wa mwanzo, usiku wa kuingia nyumbani, wao wanaomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, alfajiri usiichomoze kabisa kwa leo, na kama utaichomoza basi iwe kidogo, iprolong, ifanye kwa marefu sana usiku wake. Lakini wengine wanadhiki, wanaomba usiku uche, hauchi hauchi, lakini utakucha. Wal umru, hiyo ndo khutba namna alivyoanza. Hiyo ni mukaddima peke yake, yuko kwenye mukaddima, hajamaliza hata shahada mbili. Shahada ya mwanzo alipoitoa amekuja na kipande hichi.
Wal umru, na umri nao vile vile, mahma tala, kwa vyovyote utakavyorefuka, fala budda min dukhuli alqabri, hapana budi mwenye umri ataingia kaburini siku moja. Atalala pahala pagumu, pahala pabaya sana. Alizoea kitanda cha vono au cha mbao, lakini godoro lake zuri sana la sponge au la usufi au la usumba, lakini kwa hakika mwenyewe likimridhisha na akipata usingizi mzuri sana, huku anapepewa na mafeni juu, au amekuwa na uwezo wa kuweka AC kabisa ndani, mkayaf, hana wasiwasi. Watu wanasafa katika vijumba vidogo vidogo na joto, wanatoka nje mabarazani, yeye ana AC ndani. Iko siku atayahama ma AC, atakwenda kwenye handaki. Al-umru mahma tala, umri kwa vyovyote utakavyorefuka, fala budda min dukhuli alqabri, hapana budi kuingia kaburini. Kaburini ni kitu gani? Shimo, shimo, shimo ambalo linamwambia mwanadamu kila siku, ya bani adama la tatakabbar ala dhahri. Ardhi inasema na mwanadamu, wewe mtu we, angalia, usitakabari juu ya mgongo wangu, liannani ghadan saadhumuka fi batni, kwa sababu kesho nitakuja kukubana katika tumbo langu. Unakuja huku huku wewe, unakuja huku nitakubana. Nafasi anayowekwa mwanadamu baada ya kufariki dunia ni nafasi yenye upana wa dole gumba mpaka kidole kidogo, shubiri shubiri. Ukubwa wa upana huo ni kutoka dole gumba mpaka kidole kidogo. Ndipo panapotakiwa mtu uso wake kuelekea kibla, kikomo kinagusa mbele na kichogo vile vile kinagusa nyuma. Tena hapo kama watamfanyia huruma watu wachimbao kaburi, kabahatika mtu kuona kwamba mnene mnene, mzito mzito, mkubwa mkubwa, tumbo limevimba, wakaona ehe, maiti hapenyi kwenye mwana wa ndani, na analazwa staili ya ubavu, ubavu wa kulia, mkono na upiga chenga, bega lilale chini. Staili hiyo ya kulazwa hapo, wallahi alazim, hata kama mtu atakuwa hai aambiwe tunakulaza mlazo huu, halafu uinuke mwenyewe na tutakupa milioni 30, hainuki kwa staili ile pale kwenye mwanandani, hainuki, hana balance, hana stamina kujiondoa kwa staili ile. Basi vile ndivyo anavyolazwa na vile ndivyo anavyomalizika umri wake. Maskini umepotea, umeteketea pengine sana. Haukuwa na swala wala siyam, haukuwa na sadaka wala hija, haukuwa na lolote mpaka ameingia kaburini. Wal umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri. Anaendelea, wadunya saa, na hii dunia hii ielewe mtu mwenye akili iliyozindukana, mfano wake ni kama saa moja tu, na siku atakapofufuliwa mtu ndivyo atavyosema, kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, kama kwamba watu siku watapoona saa ya kiyama imefika, kama kwamba lam yalbathu, hawakukaa duniani labda ashiyatan, jioni moja tu, au duhaha, au mchana wake, au katika aya nyingine saatan minan nahari, ni 1 hour, saa moja tu ya mchana. Amesahau kama ameishi miaka 60, 70, 80, 100. Ameyafanya ya kuyafanya yote, atayasahau tena, kama kwamba kufanya kitu hakukaa isipokuwa muda huo tu. Ad-dunya saa, dunia ni saa moja. Faj'alha taa, saa hiyo ewe mja ifanye kuwa ni utiifu, mtii Mwenyezi Mungu. Wanafsu tamaa, na nafsi daima ni kitu chenye kutumai, kitu chenye tamaa siku zote. Nafsi ya kiumbe yoyote imepewa kutumai, imepewa tamaa tamaa. Ndio maana ukaona mwingine kafeli kaanguka, shilingi moja tu, dirham moja tu inamtosha kuachilia mbali kusali. Vijipesa vile vitatu tu vinamtosha kabisa yeye kuhujumu dini yake mwenyewe.
Akaihujumu, akaifikisha pahala pazito pagumu, akaiangamiza, na waumini wenzio akawaulisha, kwa sababu nafsi imeumbwa na tamaa. Lakini awidha alqanaa, izoweshe kukinai. Ile tamaa utaishinda, itakuwa unapigana nayo siku zote. Awidha alqanaa, ifundishe nafsi, izoweshe nafsi kukinai. Ibn Adam, ewe mwanadamu, salli rak'ataini. Tizama kivutio ambacho anakivutia hichi khatib. Hujajua bado mbele anataka kuzungumza nini. Yuko katika mukaddima wa nguvu kabisa, mukaddima ambao unazisukua zile nyoyo za wasikilizaji, unaziweka hazina mizizi tena, zimekaa tu hivi hivi huko ziliko, unazisukua. Kama mtu ana fikra ya madeni anadaiwa, kama mtu ana fikra ya harusi, kama mtu ana fikra ya kesi ambayo pengine anataka kuuawa kwa wakati ule, wallahi anasahau kama kuna mauti anamngojea, anasahau kama kuna harusi au kuna madeni. Umemweka pahala pagumu sana. Salli rak'ataini, ewe mja, swali rakaa mbili. Na rakaa mbili hizo khatib mwenyewe ndizo ameondokea duniani hizo hizo, kabla ya kwenda Ijumaa kwenye sijida ameondokea duniani hizo hizo. Swali rakaa mbili fi jawfi laili, katika pinga pinga la usiku, jizoezoe, jiinue kitandani. Mwenyezi Mungu pia anawasifu waja wema kwa kusema tatajafa junubuhum, zinaepukana mbavu zao, anil madaji'i, kutokana na vitanda, malalo. Wanafanya nini? Hawendi ngomani, hawendi sinema, hawendi wapi. Baada ya kuziondosha mbavu zao kwenye vitanda, yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, wanamwabudu Mola wao, khaufan wa tamaa, huku wakiwa na hofu kwa dhambi zao na wakiwa wanatumai kwa kiasi wamejitahidi kufanya mema. Wa mimma razaqnahum yunfikuna, katika yale ambao tumewaruzuku wanatumia katika njia ambazo Mwenyezi Mungu ameridhika nazo. Swali rakaa mbili katika pinga pinga la usiku, lidhulmati alqubur, kwa sababu ya viza vya makaburini. Kuna kiza kikubwa na mwangaza wake ni kuswali mtu katika pinga pinga la usiku. Kama anataka kutia decoration kwenye kaburi ili lisiwe shimo, iwe ni nyumba, basi jilazimishe kuswali usiku wa manane katika maisha yako kila siku, kila siku. Itakuwa unang'aruza nyumba yako hiyo, unaipamba sana. Wasum yauma harrin, na funga funga ya sunna katika siku za joto, au hata kama fardhi itaangukia kwenye joto, saumu yake inakuwa na thamani zaidi. Liyaumi nushur, kwa sababu ya kupata takhfifu siku ya mkusanyo. Wa hujja hujjatan, na hiji hija japo moja katika umri wako. Liadhaimi lumuri, kwa sababu ya mambo makubwa yanayokukabili huko siku ya Kiyama. Mambo hayo yatakuwa takhfifu kwa kufanya ibada kama hizo. Baada ya utangulizi huo, khatib ameweka kipande cha shairi. Pia ni moja katika mbinu ya kuto kumfanya mtu kusikiliza kitu kimoja tu, unamtoa hapa unamweka pale kidogo. Baada ya kumpa mambo mazito hayo kidogo unampumzisha kwenye shairi, lakini hapumziki kitu nako huko huko nako vile vile anaopata mweba mwingine ndani ya shairi. Shairi lasemaje? Ya nafsu tubi, ewe nafsi ya mwanadamu tubia haraka, rejea kwa Mwenyezi Mungu haraka, kabla haujafika wakati ukatamani kutubia ikawa nafasi hunayo tena. Tubi, tubia sasa, una afya yako, una pumzi zako, una nguvu zako, mambo unayaweza vizuri na uwezo unao, fedha ipo, na wale walimwengu wanakuhitaji, wanakutaka sana. Adha uhensamu ulionao, ujana ulionao, na pesa ulizonazo, afya ulionayo, wanakutaka sana watu. Hukosi marafiki wa kiume na wa kike kwa sababu ya hali ulionayo. Hali hiyo ndiyo tubia. Fa innal mauta qad hana, kwa sababu mauti yamekwisha kurubia kwako, hujijui tu. Unaamka asubuhi na mawazo ya miaka 10, kumbe siku ile ile ndiyo unaaga dunia.
Malaika wa mauti anamtizama kila mja wa Mwenyezi Mungu kutwa moja mara tano. Kila mtu anatembelewa na malaika wa mauti kutwa moja mara tano. Wakati gani? Wakati anapoadhini muadhini kwa ajili ya sala, malakul mauti anaziangalia nyuso za waja wote. Nini maana kuziangalia nyuso hizo? Anamuuliza, hal dhahabta litusalli, je, mja umekwenda kusali au unaona upuzi mtupu sala? Bwana Mtume aliingia kumkagua mgonjwa aliyekuwa katika sakaratil mauti, akamkuta katika sakaratil mauti, lakini kwa sababu ya utume alimuona malaika wa mauti yuko pale, anangoja wakati, saa, dakika na sekunde achukue roho. Bwana Mtume akamuomba malaika wa mauti, kun bihi rafiqan fa innahu min ummati, kuwa kwa mtu huyu mpole sana we malaika mauti, na kuomba umfanye takhfifu kwa sababu yeye ni katika umati wangu. Usimtoe roho kwa kumchuna, usimpopotoe, usimuumize, kuwa mpole kwake. Malakul mauti akamjibu Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, tib nafsan, poa nafsi yako, waqarri ainan, natua moyo wako, fa innani rafiqun bikulli almu'minina, mimi ni mpole kwa kila mwenye kuamini Mwenyezi Mungu. Na ninakuongezea jingine kwamba mimi ninawajua ninawatoa roho kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Kama wewe unamjua mwanao kwamba ndiye hasa mwanao mwenyewe kakuranda sura moja na wewe, au sura ya bibi yako kachukua, au sura ya babu yako kachukua. Kama unamjua kama huyu ni mwanao hasa, basi malaika wa mauti anasema mimi ninawajua watu kuliko wanavyojua watoto wao waliowazaa, na mimi namperemba kumtizama mja wa Mwenyezi Mungu kila siku mara tano wakati inapoadhiniwa adhana. Kwa hivyo mimi hanipigi chenga mja yule ambaye amekwenda kuswali, najua namna ya kumtoa roho namna gani. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, wale ambao wanatolewa roho na malaika kwa uzuri kabisa na kubembelezwa na kusemeshwa na kufika kuwatolea salamu, assalamu alaikum udkhulul janna, haya sasa ingieni peponi kuanzia sasa hivi katika raudhatu min riyadhil janna bima kuntum ta'maluna, kwa sababu ya mema mlioyafanya. Lakini kama hakwenda kusali, mimi hawezi kunidanganya. Na wewe Muhammadi, hata umuombee namna gani, kama hakufanya ibada hiyo, basi katu hawezi kupata salama yangu mimi malaika wa mauti, nitamtoa roho vibaya sana na kisasi naye. Ile kudharau wito wa Mwenyezi Mungu wa adhana ya sala, basi nimekuwa na kisasi naye na wewe ukwenda kusali, wewe ngojea siku ya kutoa na roho itafika, tutatambuana mimi na wewe siku hiyo ikifika. Nenda kwanza, miaka yako ni 70, 80, lakini ikifika siku hiyo utaona, utaonja joto ya jiwe, utaanza kuona uchungu ulivyo. Ya nafsu tubi, ewe nafsi tubia, fa innal mauta qad hana, kwa sababu mauti yameshakurubia. Wa'sil hawa, na yaepuke matamanio, ya asi, yakimbie. Falhawa, kwani matamanio mazala fatana, hayajaacha kuwa ni yenye kumfitini mtu kama ataendekeza, kwa sababu nafsu katifli, nafsi ya binadamu kama mtoto mchanga vile. Intuhmilha, kama utaipururia, utaiendekeza, utaiachia hivyo hivyo, basi shaba fi ridai, atafika mtu kuwa kijana bado ananyonya tu chuchu ya mama yake anaitaka, miaka 4 hapo alipo, miaka 6, miaka 7 ananyonya tu yeye. Lakini siku moja mama mtu anasema leo potelea mbali, nampeleka kwa shangazi yake, ende akalie huko, lakini namwachisha kunyonya sasa, miaka 2 imetimia. Anasema leo potelea mbali, anatafuna jongoo kwa meno, mama mtu anaumia na yeye hawezi kustahimili, anajua mwanangu atapata tabu, lakini anampeleka kwa kwingine huko, anamwachisha leo kunyonya. Hivyo ndivyo nafsi inavyotakiwa kuichinja tu siku moja. Siku moja unaiambia leo basi, matamanio basi, utamu wako basi, leo nakukatia mambo yako unayoyapenda, sitaki tena, mmenishika tu hivi hivi hivi, leo nafsi yangu basi nakushinda leo.
Waasil hawa, yakimbie matamanio. Falhawa ma zala fatana, matamanio hayajaacha kuwa ni yenye kumfitini mtu. Fi kulli yaumin, katika kila siku, lana maitun, tunakuwa naye maiti yoyote sisi duniani kila siku, na kama si mmoja wawili, pengine 10, 12, 20, 100, 1000 wanafika katika miji huko, watu wanauana ovyo, elfu, 10,000, milioni kwa siku moja tu. Fi kulli yaumin, katika kila siku kama unavyojua, lana maitun, lazima tunakuwa naye maiti, nushayiuhu, twamsindikiza kumpeleka kaburini. Na taban, madamu unashindikiza, iko siku utashindikizwa wewe. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam biannaka ba'daha mahmulu, utapokuwa unapeleka makaburini kila siku majeneza, iko siku utambua utabebwa wewe kupelekwa kule. Nuhi, tunahuisha roho zetu, tunahuisha nyoyo zetu, bimasraihi, kwa kule kufa kwa mwenzetu huyu. Athara mautana, kinachofuatia kwa maiti wetu huyu ni sisi tunakwenda pahale ambapo anakwenda yeye hivi sasa. Kwa hivyo tunajitahidi maiti ya mwenzetu huyu tunahuisha nyoyo zetu tupate kukumbuka kumbukumbu maalum. Kule kufa kwa mwenzetu kule ni darsa maalum yetu sisi tuliobaki. Yeye kishajijua, na sasa sisi vile vile hatujijui kifo chetu kitakuwa wapi, kwenye motukari au baharini au kitandani au wapi au wapi, hatujui. Ya nafsu mali, ewe nafsi yangu, mali na nini mimi? Walil amwali atrukuha khalfi, na nini mimi najishughulisha na vitu vya kupita? Nafsi yangu mbona unanifanyia tabu nafsi? Hapa mshair ameleta abiati kama kwamba anazungumza na nafsi na anaigomba, anaikanya, anashindana nayo, anaiambia ya nafsu, ewe nafsi, mali na nini mimi? Walil amwali atrukuha khalfi, na hali ya kuwa hizo mali nitaziacha mimi nyuma yangu, nitaondoka peke yangu. Wa akhruju min dunyaya, nitatoka katika dunia yangu uriana, nikiwa uchi, sina hata andawea. Watu watanzongoresha sanda, majamvi matatu ya sanda, ikiwa ndani yake hamna fulana ya ndani wala chupi. Wa akhruju min dunyaya uriana, nitatoka katika dunia yangu uchi. Wa ashhadu anna sayyidana, sasa anaitia shahada ya pili baada ya utangulizi huo, yupo kwenye mukaddima khutba bado. Kutokana na maudhui ilivyo, tazama namna gani alivyomvuta msikilizaji. Msikilizaji ameshakuwa yuko attention kabisa kabisa, attentive, kutaka kujua leo khatib amekusudia nini, anatupeleka wapi. Anasema wa ashhadu anna sayyidana, na nashuhudia ya kwamba bwana wetu, wa nabiyana, na mtume wetu, wa adhimana, na mtukufu wetu, wa habibana, na kipenzi chetu, Muhammadan Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Huwa almurshidu. Tazama sasa, kamtaja mtume, halafu anasema yeye ndiye mwenye kutoa uongofu, kiongozi mwenye kuonyesha wapi pa kwenda. Huwa almurshidu. Kutokana na hotuba yenyewe ilivyo, madhumuni aliyokusudia ndani yake, kuna mtume anataka kuwaongoza watu, kuwatoa katika ushirikina na kuwapeleka katika tauhidi. Huwa almurshidu alakram, aliyemtukufu, wanasihu, na yeye ni mwenye kunasihi, ameunasihi umma vizuri. Hakuna jambo ambalo mtume kalibakisha kwa umma wake hajaliambia. Wanasihu al-a'zam, na mwenye kunasihi aliyemtukufu mkubwa mno. Yaqulu alhabibu almustafa, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteule aliyechaguliwa kupewa ujumbe wa mwisho, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu wewe kiumbe, na umche Mwenyezi Mungu haithuma kunta, popote pale utapotokezea kuwepo katika dunia hii. Usimche Mwenyezi Mungu mbele za watu tu, na unapokuwa peke yako vile vile mche Mwenyezi Mungu.
Hiyo maudhui anailenga hivyo, anailenga kwa tahadhari aliyoitoa Mtume, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu mja, haithuma kunta, popote pale ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na ulifuatishie jambo jema lako lololifanya zuri. Usiongeze baya halafu ukaeka baya jingine baya jingine, moyo wako utaota kutu. Kila uovu utakaofanya moyo unaingia doa, na maovu kama itakuwa ni mengi, hatimaye moyo unazibwa wote madoa. Utafika wakati hautakuwa na nafasi moyo wako kuingia chochote kile cha Mwenyezi Mungu na mtume wake, hutokijali, hutokibali tena, kwa sababu moto na moyo umeshaota kutu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Na Mwenyezi Mungu anasema hapana, bali nyoyo zimeshafanya kutu kwa sababu ya maovu wanayoyafanya watu. Na ukiyakabili mazuri, basi moyo unasafika kidogo kidogo, unasafika kwa kutenda mambo mema mpaka unafika wakati moyo mweupe mweupe pepepe, hauna nafasi ya kupokea uovu wowote. Moyo umezoea wema mtupu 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 kabisa, mpaka mtu anakuwa kalemaa kwenye wema, hawezi kukaa bure hivi hivi. Ulimi wake lazima mtaje Mwenyezi Mungu, asome Qur'ani, istighfari kwa wingi. Imekuwa ule moyo umezoea hivyo, mpaka ulimi umezoea hivyo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na ufuatishe uovu uliofanya kwa kuufanyia wema. Tamhuha, thibitisha mfuasi wangu. Mtume anatuambia ya kwamba wema ule utafuta ubaya ule. Lazima kuwa na tabia ya kuona kwamba umekaa kitako pahala, mmezungumza na watu, na katika mazungumzo binadamu mtatia pale subjects ambazo hazifai, mtaanza kuwasema watu, mtawasengenya watu. Ukiondoka pale, kabla ya kuondoka pale, ondoka na kafara maalum, usighafilike nayo. Usifanye makosa, dhambi ziko tayari kuandikwa, lakini malaika, kuna baadhi ya watu huwa wanakaa standby kiasi cha muda masaa 6 nzima, inakuwa labda atatubia huyu sasa hivi, ngoja kwanza. Malaika upande wa kulia mwema anamwambia, ho, wacha kuandika kwanza. Ala, mbona unapapara sana we? Anamzuia malaika anaandika maovu, wacha kwanza, huyu ni mtu namna nyingine, sio mtu wa kawaida, sio kama wengine wale. Huyu mwachie kwanza kwa muda wa 6 hours, saa 6, mpaka utapoona kwamba hakurejea kwenye dhambi ile, hapo tena ithibitishe. Lakini kama anarejea mtu kabla ya masaa 6, naam, tamhuha, anaweza kulifuta uovu alioufanya. Fuatisha uovu uliofanya kwa kufanyia wema, tamhuha, utaufuta uovu ule. Maneno ya Mtume hayo, almurshid al-a'zam yeye. Kisha Mtume akasema, wa khaliqin nasa, ishi na watu duniani, bikhuluqin hasanin, kwa tabia zilizokuwa nzuri. Tasaresa, kila mmoja atakuhesabu kwamba wewe ni mwenzake mno, na hatopenda kusikia lolote baya limekufika. Siku zote atataka wewe ufikwe na wema tu. Anakuona kwa ni mwenzake mno, anakupenda sana, anakuthamini sana, anakuonea huruma sana, kwa sababu umeishi nao watu kwa tabia ambazo ni nzuri. Hujamudhi mtu kwa vitendo wala kwa maneno. Baada ya kuitoa hadithi hii, Khatib ameendelea na hutuba yake kwa namna nyingine sasa ya kuvutia zaidi kuliko mwanzo. Anafanya kama anasema naye mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutokana na hadithi hii. Anamwambia, Sayyidi, bwana wangu we, Abul Qasim, babie Kasimu. Si ukimtukuza mtu humkate jina bwana, hata sisi vile vile. Si unamwita babie fulani, unamheshimu, humkati jina. Na mtume naye kwa kuheshimiwa akiitwa baba yake Qasim. Na huyo Qasim ndiyo mwanawe wa mwanzo kabisa. Alichukua jina kwamba yeye ni babake Qasim, mwanawe wa mwanzo kabisa mwanamume alikuwa Qasim. Japokuwa aliondoka duniani, lakini umashuhuri akawa anaendelea nao, Abul Qasim, baba yake Qasim. Ukitaka mtume kumfurahisha umwite babie Kasimu.
Mkosha kweli kweli. Abdul Hamid Kishki anamwita vile vile anavyopenda mwenyewe Bwana Mtume kuitwa Abul Qasim, baba yake Kasim. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutupa maneno kama hayo, hadithi moja hiyo peke yake ambayo ina jawami'il kalim, maneno mafupi yaliyokusanya tafsiri ambayo mwandishi wa kitabu anaweza kujaza volume kwa volume, juzuu kwa juzuu za vitabu, hajamaliza bado tafsiri ya maneno hayo mawili. Ya sayyidi, ewe bwana wangu, inna, sisi wafuasi wako uliotuacha huku duniani, nasiru biqafratin, tunakwenda kwenye jangwa. Itazama ilmu ya balagha watu Mwenyezi Mungu alivyowaruzuku hawa. Utaichukuaje akili ya mwanadamu anayekusikiliza amejaa ushirikina hapo alipo? Pengine yupo kwenye hutuba ya Ijumaa akiwa na herizi yeye 2 3 4 anazo mwilini mwake, kisha danganywa, kababaishwa na katishwa sana maisha yake, kaambiwa zikimtoka hizo ndo kaumia, ataingia wazimu, atakufa, atafanyaje, atafanyaje. Imekuwa anatetemeka, hawezi kusahau herizi hizo, hata akiingia chooni anaingia nazo hivyo hivyo. Na pengine hawaandikaji herizi matata sana wengine hao wahuni kweli kweli. Pengine kuna picha ya Princess Margaret ameifunga vizuri, akaishona barabara, amekupa uitakidi kwamba ulinzi wako kwenye picha ya Princess Margaret. Wako watu baada ya kusoma mambo ya tauhidi iliwajia kwamba hebu nifungue hasa mna nini ndani yake. Kufungua mtu anakuta picha ya Princess Margaret, au kuna maandishi yasiyotambulikana mwanzo wala mwisho, hayasomeki, mna nambari na vijiti tu vimekwenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, basi miguu ya kuku tu, na mtu kaitakidi kwamba ulinzi wake huko kwenye herizi ile. Sasa anasema ili kumvuta msikilizaji, pengine ni mushrik kaja pale na kaja pale achukue zawadi ya Mwenyezi Mungu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, asiondoke mtupu mtupu, isijekuwa kama wanavyoingia makafiri, wahum kad dakhalu bilkufri wahum kad kharaju bihi, wameingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu na ukafiri wao na wametoka na ukafiri wao vile vile. Hapana, akiingia kama aliingia kafiri, akitoka atoke Muislamu. Kama aliingia mushrik, akitoka atoke muwahidan billahi, mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Akiwa ameingia kwamba ni sahibul bidai, ni jitu zushi la dini, akitoka atoke ni ashabu sunani, ni mmoja katika watu wa sunna. Tizama maneno anayotumia sasa, tizama namna anavyomsemesha Mtume. Katoa Mtume uongozi kwamba ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Maneno makubwa sana. Anamwambiaje? Inna nasiru, sisi tunakwenda, tumo safarini, bikafratin, tunapita kwenye jangwa. Jangwa hilo zada alhajiru biha, limezidi mno, joto lake halisemeki, linatuua, kiu imekuwa yatutoa roho. Waqalla almau, na maji ya kunywa ni kidogo, tumekwisha, tutakufa sasa hivi au halafu. Hivi ndivyo ulivyotuacha Bwana Mtume, tuko katika dunia hii, umetuacha tuna kiu kubwa ya kupata mafunzo yako. Yani kajaalia kama kwamba Muislamu yuko jangwani na yale maji ni mafunzo ya Mtume. Anatakiwa kila Muislamu awe na kiu ya kumtoa roho kwa mafunzo ya Mtume, awe anajiona yuko thirsty sana, ana kiu kubwa kwamba leo kutasema nini cha Mtume huko, hebu nende mapema nifike nisikose, kwa sababu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na tizama, kaanza kumtanguliza hapa kusema kwamba yeye almurshidu ndiye mwenye kutoa rushda, al-akram, aliye mkarimu mno, wanasihu, na mwenye kunasihi, al-a'zam, aliye mkubwa. Tazama anamwambia sasa kwa unyonge kabisa, inna, sisi huku umetuacha Muhammadi, nasiru bikafratin, tunakwenda kwenye jangwa.
Hiyo ni balagha, si kama anapita jangwani kweli, hapana. Anazichukua zile akili za wasikilizaji anazipeleka kama ziko jangwani, na wao watu wa Misri na watu wanajua jangwa ni nini kuliko sisi huku bwana. Sisi jangwa tulijui bado. Inna nasiru biqafratin zada alhajiru biha, limezidi mno joto lake na kiu ni kubwa. Wa qalla almau, na maji yamekuwa ni kidogo mno. Ya sayyidi, e bwana wangu, e bwana wangu Muhammadi, kun linnajati shafi'ana, kuwa wewe kwa ajili ya kutuokoa sisi, simama uwe mwombezi wetu yaumul qiyama. Kama alivyokupa Mwenyezi Mungu nafasi hiyo, uthibiti, tunakuomba uwe kun linnajati shafi'ana, kuwa kwa ajili ya uokofu wetu sisi, simama uwe mwombezi wetu huko uliko siku ya Kiyama. Ya khaira, ewe uliye bora zaidi, man shahidat lahu shufaau, ewe ulio bora na wale ambao wameshuhudiwa na waombezi, basi wewe ndiye top, wewe ndiye wa juu zaidi kuliko waombezi wote wote wote, wewe ndio juu yake zaidi. Kamweka mtume pale ni kama muombezi, na kweli cheo hicho anacho. Na duniani sisi tunataabika sasa, tunahitajia uongofu wako mtume, usituache, tuongoze. Umetuacha kama kwamba tunapita kwenye jangwa hivi, tunashirikisha Mwenyezi Mungu tu sisi, tunadanganywa tu sisi na watu wabaya kabisa, wanatuvurugia mpaka mambo ya halali, mambo ya ndoa wanayatia ukafiri ndani yake, wanatia ushirikina ndani yake, wanamharibia mtu imani kwenye mambo ya ndoa, wanamfanya mtu jina lake yeye au la mkewe libadilishwe, alimradi mambo yameingia kufuru, kufuru, kufuru tupu. Baada ya hayo anatoa as-salatu ala nabii, maana kilipo cha kumlipa hanacho. Anasema salla alaika Allahu, amimine wingi wa rehma juu yako Mwenyezi Mungu. Ya alama alhuda, ewe kitambulisho cha uongofu. Mtu akitaka uongofu basi kitambulisho ni Muhammadi, hawezi kwenda pengine. Uongofu, swala hizi, rehma hizi zimiminike kwako, mahabati nasaim, kwa muda wote uliovuma upepo wa alfajiri. Annasimu ni upepo wa alfajiri, jamu yake annasaim ni upepo wa alfajiri. Ukitoka msikitini kuna upepo maalum, ukikupata upepo ule ni thamani kubwa. Kama utaweza kusali alfajiri halafu upite ukitembea tembea tu majiani bure bure, unavuta hewa ambayo ina thamani kubwa sana, wanafaharika nayo madaktari wote duniani, upepo ule Mwenyezi Mungu ameutoa bure. Na ingelikuwa unanunuliwa uko pahala, basi kama unauzwa wasingeupata ila mamilionea peke yao upepo ule. Ndio utaona alfajiri, huyu kenda mbio kapita huku, huyu kenda mbio kapita huku, huyu kenda kwa miguu yake, huyu kapata chombo kimpiga upepo kidogo. Ni upepo wenye thamani kubwa. Sasa anaokadiria upepo ule mzuri mno, wenye afya, wenye siha, uchukue rehma za Mwenyezi Mungu kummiminia mtume wa Mwenyezi Mungu. Wamanahat ala alaiki, na kwa muda wote wanapotoa sauti nzuri juu ya vichaka, alhamaimu, wale njiwa, ikiwa sanaa au wengine. Maana njiwa hawatoi sauti ikiwa alfajiri au wakati mwingine. Ndege ukimkuta anatoa sauti, basi ujue anafanya ibada maalum, anatoa tasbihi maalum. Basi tasbihi zao zile wale ndege njiwa zisipite bure bure, ila zimechukua maombi kumwombea mjumbe Mwenyezi Mungu amiminiwe rehma na Mola wake. Kisha baada ya hapo sasa, baada ya kivutio hicho cha introduction, anaingia sasa katika hotuba yenyewe. Sasa anaingia ndani ya cream ya hotuba yenyewe. Wakati huo ameshawafanya wale wanaomsikiliza wa maji.
Kila mmoja amekuwa anxious to know, ana hamu kubwa ya kutaka kujua patazungumzwa nini katika hutuba ya leo. Mbona katufikisha huku? Mbona ameanza hivi? Sasa anasema amma baadu, ama zaidi ya hayo, baada ya utangulizi huo, faya humata lislami, enyi wenye kuuhami Uislamu. Kama wapo watu duniani Uislamu unawauma, unawakereketa, unawapa taabu kabisa, hawapendi kuona Uislamu uko chini hivi, unawapa taabu. Sasa anawachokoza wale watu, anawaambia kwa maneno ya kuwachokoza, faya humata lislami, enyi wenye kuuhami Uislamu kama mpo, wa hurasa alaqida, na walinzi wa itikadi yake. Kama wapo watu ambao wako tayari kuilinda itikadi sahihi ya Uislamu isiharibiwe na ushirikina, isichafuliwe, basi hao ndio wanaosema nao zaidi kuliko mtu mwingine yote yule. Waliobaki itabidi hapo wawepo tu wanasikiliza tu, lakini especially amakusudia humata alislami, wenye kuhami Uislamu kama wapo, anawachokoza makusudi. Na tabaan pale kila mmoja atakuwa anasema na mimi nimo, na mimi nimo katika wenye kuhami, niko tayari. Manake chachokozwa ati mtu itakuwaje wewe sie? Wa hurasa alaqida, na walinzi wa itikadi. Itikadi ni mambo ambayo yametakiwa yaaminiwe ndani ya dini. Haruhusiwi mtu kuamini jambo ambalo silo, lazima aliamini jambo lilokuwa limeelezwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa wasfa mtume wake, hilo ndo uliamini. Vinginevyo usitie kitu kwenye moyo wako cha kipumbavu pumbavu tu, ukaitakidi mijambo ambayo haimo. Wewe unaitakidi hirizi na kulinda namna gani bwana? Yenyewe haijiwezi hapo ilipo. Ukaiweka pahala hivi, mvua ikinyesha itabidi wewe utoke ndio kaiondoe, kama si hivyo itaroa pale nyanga nyanga, haijifai. Vipi itaweza kukulinda wewe? Faya humata alislami, basi enyi wenye kuhami Uislamu, wa hurasa alaqida, na walinzi wa itikadi kama wapo. Anasema nahnu alyauma, sisi kwa siku yetu hii ya leo, ala mauidin, tuko juu ya miadi maalum. Miadi hii inatupeleka wapi? Maa darsi, pamoja na darsa mojawapo, laisan mojawapo, min durusi sayyidina, katika miongoni mwa darsa alizozisomesha bwana wetu Muhammadin, ambaye ni Muhammadi, yuhadithuna fihi, anatusimulia katika darsa hiyo, anil istikhara, kuhusu jambo la kumtaka Mwenyezi Mungu kheri. Anasema qala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallama, wamesema masahaba wa mtume ya kwamba kana rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yuallimuna alistikhara, akitusomesha sisi istikhara. Kaitia vile vile kama alivyoitia Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna na kama anavyoripoti sahaba wa mtume Jabir, yuallimuna alistikhara, akitusomesha sisi jambo la kumtaka mjeye kheri, fil umuri kulliha, katika mambo yetu yote, kama yuallimuna, kama vile ambavyo anatufundisha as-surata, sura min alqur'ani, katika Qur'ani al-Karim. Salatu al-istikhara, hii ni swala maalum inayoitwa ya kumtaka Mwenyezi Mungu kheri. Wa maana al-istikhara, na kabla hajaenda popote, kwanza anaitoa ile maana istikhara. Na maana ya neno istikhara ai yani talabu alkhaira min Allah, ni kutaka kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni kuitaka kheri kutoka kwa Allah. Wal istikharatu, na hii sala istikhara, kana nabiyu, alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallama, Yujriha, anaipitisha yeye mwenyewe, fil umuri almubaha, katika mambo yaliyokuwa ya halali. Yeye mwenyewe Bwana Mtume akifika pahala akakwama, basi anainuka, anasimama, anaswali, anamuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe pa kupita wapi, afanye nini. Idha aradta safaran, kwa mfano ewe ndugu Muislamu, utapotaka kusafiri, au aradta tijaratan, au utataka kufanya biashara na mwenzio au wewe mwenyewe peke yako, au aradta zawajan, au umetaka kufunga ndoa na mtu, wewe ni mwanamme wataka kuposa mwanamke, au wewe ni mwanamke wataka kuolewa, posa zinakuja na humjui yupi hasa atakayestahiki kuwa ni mwenzio mliolingana katika dini na maisha, na akawa ni msaada wako akhira yako. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Manake nyumba zinakunga na makuti ya kuungaunga. Si hoja kumwona mtu ustadhi sana, kitabu mkononi, maisha ya mke na mume ni bahari nyingine, bahari nyingine kabisa pevu. Tabia ya ulezi aliolelewa mtu, maneno yake na anavyosema, ubakhili wake na ukarimu wake, ni hayo ni mambo ya mke na mume. Sasa si hoja kuona mashungi na mahijabu na nikabu, si hoja kabisa. Jambo la kuitwa yeye ni mke au jambo la kuitwa yeye ni mume ni darsa maalum, ni pahala pagumu pazito, inabidi mtu aingie kwa Mwenyezi Mungu baada ya kutaka msaada kwa majirani, marafiki, ntizamieni, nchungulieni, e bwana we, chunguzeni mambo, hebu nipeni jawabu mwafaka, nataka kubahatisha njitose hapo mipahala. Mnasemaje jama majirani, namuonaje mtoto jama? Kwa tafadhalini majirani, sinifiche kitu, takuangamia mimi sasa. Majirani kama watakuwa waadilifu watampa mtu kitu sahihi kabisa. La ndani hatulijui, lakini la nje nje tulijualo ni kwamba mtoto mustahik, hana upumbavu, hana marafiki wabaya, yeye khamsa salawati, yeye tabia zake ni njema, yeye ni mkimya kabisa, yeye hajui kununa akakaripia mtu. Hatujapata hapa kumsikia kuinua mdomo kumtukana mtu, hata nyoo hakumwambia mtu. Wanamsaidia mtu, na kama waadilifu vile vile watamwambia kwamba tahadhari baba we, au tahadhari bibie wewe, hujapata kuona waume wote isipokuwa huyu hapa, tahadhari mti na macho, huyu mtu kadha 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 kadha, jambazi hili, huyu ni druggist, huyu mtu anauza madawa ya kulevya, huyu ni agent, hakufai, hili jitu jizi, kazi ya kufanya hana huyu. Anakuwa mtu anapewa habari kama hizo, na wakishindwa majirani hawajui kitu, basi mtu akimbilie kwa Mwenyezi Mungu, yuko anaojua habari zote na akimwomba atampa. Au aradta zawaja, au kataka kuoa, wa anta la ta'lamu, na wewe hujui, ma fi hadhihi al-umur, kilichomo ndani ya mambo haya, min alkhairi au shari, katika khairi au shari iliyomo hujui. Faman alladhi, anaanza hotuba yake kwa kuwauliza wale anaozungumza nao, anasema vipi? Faman alladhi tasaluhu, ni nani ambaye wewe Muislamu utakwenda kumuuliza? Na pengine mna watu ndani mle ndio habari zote za ghaibu, safari zao mguu mosi mguu pili kwa wapigaji ramli, wengine magazeti kila siku hawayakosi, na ukurasa wao ni mmoja tu, watu ndo azizi kwao, mambo ya siasa na mipira tayo shughulishi wao. Ukurasa wao watu ni mmoja tu, ni pahala penye nyota yake, nyota yake ya Simba. Anataka kutazama nyota ya Simba ina nini, au nge au ndoo au kaa, anataka kutazama leo kaa ina nini leo. Akiambiwa siku ya leo usitoke ndani baba, siku ya leo mbaya baba, siku, basi naam, pumbavu kabisa, atoke ndani kweli. Hata akisikia adhana haendi kusali msikitini jamaa. Kaambiwa kwenye gazeti nyota yako leo ina nuksi. Mtu kama huyu kafilisika vibaya sana kwenye imani, muflis, yuko zero, na akiondoka duniani na itikadi kama hii ameondoka katika hali mbaya. Famani alladhi tasaluhu, hebu wewe Muislamu niambie nani utaenda kumuuliza katika mambo haya? An yubayyina laka, Ili akubainishie wewe in kana al-amru, ikiwa limekuwa jambo hilo khairan au sharran, ni la khairi au la shari. Nani utamuuliza? Atadhhabu ila sahirin, hivi kweli muislamu utamwendea mchawi? Au arrafin, au mwenye kujigamba kwamba anatambua mambo ya ghaibu, mpiga bao, au mwenye kujigamba anajua ghaibu kwa sababu ya nyota, au anajigamba kwa kuwa anasoma viganja vya mikono vya watu na kisha anajua yaliyomo hapa kwenye kiganja, anamwambia mtu habari zote. Utakuwa tajiri sana lakini pesa haikai, machungu zima anamwambia. Uongo mtupu, hakuna alama, hakuna chochote hapa mkononi hapa, uongo mtupu. La, hapana, huruhusiki kwenda mote humu, si kwa mchawi wala kwa arafin. Atadhhabu ila qari'ati finjan, au ndo utakwenda kwa yule mwenye kusoma kiganja cha mkono ili akupe habari zako za siri? La, hakuruhusiwi, yule hafai, utakuwa umeshirikisha Mwenyezi Mungu ukifanya hivyo. Atadhhabu ila qari'ati al-kaffi, hii qari'ati finjan ni msomaji wa kikombe. Kuna watu wanasoma vikombe, kikombe kile kinatiwa maji, halafu anakisoma ndani mle, anakuambia habari zote. Yeye katazama kwenye kikombe, kaona kila kitu chako, maisha yako yote kayaona, yote kayaona, anakwambia njiani kuna maadui, ukifika pale kadhaa kadhaa itakuwa hivi hivi. Uongo mtupu. Yeye mwenyewe baada ya robo saa hajui kama malaria hiyo inakuja na mbu kishamtafuna na malaria ile itampanda kichwani awe chizi, hajui. Na ndani ya nyumba yake kama kuna mtoto mwanamari amekwishaharibiwa, ameshapewa ujauzito, hajui yeye mwenyewe, mambo ya ndani kwake mwenyewe hajui. Ana uwezo wa kusoma kikombe ndani yake mna maji, akampa mtu habari za miaka 10, miaka 3 yote. Atadhhabu ila qari'ati al-kaffi, au utakwenda kwa mwenye kusoma kiganja cha mkono? La, hapana, mote hairuhusiwi. Limadha, kwa nini hairuhusiwi? Aljawabu, anasema Khatib, isma' ma'i, tega sikio pamoja nami, qaula almurshidi, neno na yule mwenye kuongoza, alazim, aliye mtukufu, sayyidil khalqi, bwana wa viumbe vyote, wa habibil hal wa habibil haq, na mpenzi wa haki, anaipenda haki kuitumia popote ilipo. Wa huwa yu'linuha, naye anatangaza haki hiyo, fi sam'i zamani, katika sikio la wakati, sarihatan, kwa uwazi kabisa, mudwiyatan, huku ikiwa sauti yenyewe yatoa mvumo kama sauti ya nyuki. Anasemaje Mtume? Anasema maneno ambayo ya wazi kabisa, bila ya kuona haya, bila kumwogopa yoyote, hata kama ataudhika nani, hata kama ataudhika nani, kwa uwazi kabisa, maneno yanavuma kwa nguvu. Maneno gani hayo? Man ata sahiran, yoyote Muislamu atakayetoka mguu mosi mguu pili akamwendea mtu ambaye anaitwa mchawi, au arafan, au ni kijitu kidogodogo, hakina elimu kubwa ya uchawi, lakini kimejua ramli kidogo, anajua kuchukua ubao pale na kuweka mchanga pale, anajua kufanya kidogo kidogo chochote hivi, akamdanganya mtu akamwibia pesa zake. Anajua kutaka kujitajirisha kwa njia hii ya dhulma. Man ata sahiran, kauli ya Mtume hii, mwenye kumwendea mchawi, au arafan, au mwenye kujua ghaibu, fasaddaqahu bima yakulu, alipofika kwa mchawi huyo akamsadiki kwa yale mambo ya ubaya anayemwambia, babako ndo mbaya wako, tahadhari naye. Anamhasimisha na familia yake, mkewe au mumewe ndo mbaya zaidi, anamhasimisha na mumewe. Na Mwenyezi Mungu anasema hii ndo kazi kubwa unayojua hawa, wayataallamuna ma yufarrikuna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanajifundisha jambo ambalo faida kubwa ni kufarikisha baina ya mtu na mkewe, au mtu na baba yake, au mtu na mama yake. Basi fasaddaqahu bima yakul, akiwa atamsadiki kwa aliyoyasema, Basi Mtume na hukumu moja kwa moja, hukumu ya moja kwa moja, labda atubie. Hukumu yake aliyemwendea mchawi na akamsadiki kwa alomwambia, au mpiga bao akamsadiki kwa alomwambia, kampa siku ya kuingia nyumbani kaikubali na kaitumia, kampa siku ya kufanya khutba kaikubali na kaitumia, nini hukumu yake inakuwa? Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hukumu yake ni kwamba mtu huyu ameyakufuru yote aliyoteremshiwa Muhammad, yote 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 kaikataa yote. Qur'ani nzima, kitabu kile kakisuta, kakikunja kunja, kakitia kwenye shimo la choo. Ni kitabu ambacho hakina maana kabisa kabisa. Ndiyo maana yake. Yoyote aliyemwendea mpiga bao, aliyemwendea mchawi na akamsadiki kwa alomwambia. Wengine wamewaendea wachawi hawa na wapiga bao, wakataka kuua watu, nusra waue watu katika mambo ya kipuuzi, mipira bwana, mipira mipira kabisa ya kucheza. Wameambiwa watu, ili mshinde mechi hii itabidi mtu mmoja katika wapenzi wenu wa klabuni mkamfukie katika bahari kwenye mikoko huko, mkamfukie, mumbakishe shingo tu. Baada ya mechi kumalizika, msije mkamsahau, maana maji yakijaa atakufa, maana kafukiwa, hawezi kujitetea, hawezi kuogelea, ndimo ndani ya shimo, anakufa kwa anajiona. Hakadha. Na watu wanakubali mpaka hapo vile vile kumfukia binadamu baharini wakati maji yamekupwa, anafukiwa binadamu baharini. Watu wanakwenda kwenye futboli lao. Tazama Mwenyezi Mungu sasa anawapururia, wanashinda kweli, ushindi mzuri mno. Ala, si katika chereko chereko za ushindi utamsahau yule. Hiyo ngoma sasa, kafukiwa mtu, maji anajaa, anayaona, magharibi inaingia, anajiuliza huu mpira leo umekuwa extra time kwa knockout, si knockout, hii mechi ya ligi mbona mpaka saa hizi? Ingelikuwa knockout ningesema extra time imeongezwa labda, lakini mechi ya ligi mbona mpaka saa hizi? Ama hawa mbwa kweli kweli hawa wananiacha nakufa mimi leo hapa, washapata mambo yao huko, mimi nakufa sasa hivi hapa. Maji yanakuja, basi mtu anayapuliza, maana mikono iko chini ya handaki. Uf, uf. Kila yakijaa wimbi lile, uf, uf, subhanallah subhanallah, anapiga makelele, mwisho wa nguvu zake, jamani nakufa huku. Hakadha, hivi ndivyo Mtume alivyotoa watu katika dhulma hii. Muislamu hatakiwi kuingia huku, hii ni dhulma mbaya. Akifa mtu katika mambo haya hakutubia, kafa vibaya mno. Man ata sahiran, atakayemwendea mchawi au arafan au mpiga bao, halafu fasaddakahu bima yakulu, akaenda kamsadiki kwa tomwambia. Anakwenda kuambiwa mtu mwanamume mzima, yake mtu mzima hapo alipo, kisha jukuu pengine atoke uchi kwenye ufukwe pale, enda zake uchi mpaka maji ya shingo, akishafanya hivi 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 hivi, au ende uwanjani katika uwanja wa mpira uchi kabisa kama alivyozaliwa, uchi uchi usiku. Akisha senta pale akafukia kitu, na kwenye goli hili akafukia kitu, uchi kabisa kabisa, uchi uchi, na yuko tayari mtu kwa sababu ya kipuzi tu basi. Fasaddakahu bima yakul, akisha kenda kamsadiki kwa toyasema. Hukumu yake ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo. Mtume anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu ameyakanusha yote ambayo yameteremshwa juu ya Muhammad. Anaweka suala ambayo jawabu yake inshallah tutakuja kuendelea nayo katika darasa inayofuatia Ijumaa ijayo. Suala gani? Ikiwa huyu hukumu yake amekanusha yaliyoteremshwa juu ya Muhammad, wama alladhi unzila ala Muhammad, kwani ni kitu gani kimeteremshwa juu ya Muhammad? Hapo atakuja kujibu kwa falsafa iliyokuwa ya aina yake. Maana Mwenyezi Mungu alipomnyang'anya macho Abdul Hamid Kishki alimpa nuru ndani ya moyo wake. Basi hiyo falsafa aliyopewa ya kuitambua Qur'ani, acha hatari kubwa. Atakung'oa tu kama mja wa kung'oka, utatoka katika shirki na utakuwa muwahid billahi. La kama tena lipotokalo halina dawa tena, basi Ikiwa sikio la kufa ndo lina dawa, ndo basi tena. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna.